Leo nataka nikuelekeze vitu vya kuzingatia unapokula apple ama apple. Kwa Kiswahili tunaita tufaa, hasa zile apple ambazo zinatoka nje ya nchi, tofauti na zile ambazo zinatoka labda Njombe, zile za kijani, unaona, au zile ndogo ndogo. Naongelea hizi apple ambazo ni nene nene. Kitu cha kwanza, hakikisha unaosha apple vizuri, kwa sababu apple hizi hupuliziwa dawa za kuua wadudu, hizo pesticides. Hivyo ni vizuri ukaosha vizuri, ukasafisha vizuri. Na kwa kusafisha unaweza ukatumia siki ama apple cider vinegar kijiko kubwa kimoja kwenye maji ya moto lita 1, unaloweka ndani ya dakika 10, then unatoa, alafu unaosha. Hii itakusaidia sana. Lakini kitu cha pili, utakii kula mbegu za apple kwa sababu zina kiwango kikubwa sana cha amygdalin ambacho hutoa cyanide mwilini, sumu ambayo ni kali sana ikiliwa kwa kiasi kikubwa. Tatu, epuka kula apple ambazo zinakaribia kuoza au ambazo zimekaa muda mrefu sana. Utaona inabadilika rangi, inabonyea bonyea. Hii inaweza ikapelekea sumu kali sana, hizo za mycotoxins ambazo hupelekea shida kwenye liver, yani ini. Kingine, epuka kuambatanisha apple na matunda mengine, kwani utafiti unaonyesha kwamba apple inayo gesi aina ya ethylene ambayo inaweza kuozesha matunda mengine ama kufanya ziharibike haraka ama kuiva haraka.